Ile inaitwa Brotherhood ijengwe, lakini mamisikiti yetu mahali popote unaona leo msikiti ya watu fulani, msikiti ya kundi fulani, msikiti ya kundi fulani. Sisi tumetawanyika leo, eh? Wengine wanakuja leo tunaona msikiti hawa KLC, Plus Islamic Express, our neighbor, tunashukuru nafasi ile ametupatia hawa highway kwa namna hiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahu
Innal hamdalillah
alhamd.
nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Sala ya Eid tunakwenda kusimama sasa hivi.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya bashasha, leo ni siku ambayo waumini Waislamu kwa ujumla, siku ambayo ya kutembeleana, siku ambayo ya kuzawidiana, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha waja wake wengi huru na moto. Lakini ndugu yangu katika imani, nahitaji ujiulize katika nafsi yako, nahitaji ujiulize katika moyo wako, madha taallamta min Ramadhana, umejifunza nini kutokamana na mwezi huu wa Ramadhani? Fakad intaha Ramadhan, hakika Ramadhani imemalizika. Wafaza fihi man faza, na amefaulu ndani ya mwezi wa Ramadhani yule aliyefaulu. Wa khasira fihi man khasira, na amepata khasara yule aliyepata khasara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuwaacha huru na moto, Mwenyezi Mungu ameweza kuzitenganisha shingo zao na moto wa Jahannam na kukubaliwa yale matendo mema ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni kama mfano wa shule. Mimi na wewe tunatakiwa huu mwezi wa Ramadhani tuwe tumejifunza mambo mbalimbali, mambo ambayo yatanisaidia mimi na wewe baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa huu Ramadhani. Jambo la kwanza, wapenzi katika imani, ambalo mimi na wewe tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarkul ishtighali bima la ya'nika, Ni kuacha kujishughulisha na yale ambayo yasiyokuhusu kama Muislamu. Ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna Muislamu ambaye kabla ya mwezi wa Ramadhan alikuwa ni mlevi, alikuwa akinywa pombe mbalimbali, alikuwa akivuta bangi, alikuwa akivuta unga, alikuwa akila miraa na mugoka. Lakini ulipoingia mwezi wa Ramadhan ameweza kuviacha vyote hivi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Allah jalla fi ulah. Tunatakiwa wapenzi katika iman, kama tuliweza kuviacha vitu hivi ndani ya mwezi wa Ramadhan, bila shaka baada ya mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tuwe tumeelimika ili tuendelee na lile jambo la kuacha kumuasi Allah jalla fi ula. Leo kuna watu kabla ya Ramadhan walikuwa wanaishi na wanawake wa zinaa, walikuwa wanaishi na wanawake ambao hawapo kwenye ndoa nao, lakini kuingia mwezi wa Ramadhan waliweza kuachana watu hawa. Lengo ni nini? Alikuwa anamwambia mzinifu mwenzake, lau mimi nikifunga mwezi wa Ramadhan tukiwa pamoja hali ya kuwa nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, itakuwa Ramadhani yangu inaharibika. Kaa mbali na mimi, namrudia Allah, nimemkosea Allah, namlilia Allah, lengo Allah jalla fi ula aweze kunisamehe dhambi zangu. Sasa wapenzi katika iman, kama uliweza kulifanya hili ndani ya mwezi wa Ramadhan, iweje baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan urudi tena katika kumuasi Allah jalla fi ula, urudi tena katika zinaa, urudi tena katika mapombe na kula mugoka na mairungi na bangi? Ndugu yangu katika iman, unatakiwa uwe umepata mafunzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kuviacha vyote hivyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ahrisu ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu na nguvu na moyo kuyafanya yale ambayo yanayokuhusu ndugu yangu katika iman, yale uliyoyaacha kabla ya Ramadhan ukaweza kuyatubia ndani ya Ramadhan, ina maana hayakuhusu, ndiyo maana ukayaacha. Badilika ndugu yangu katika iman. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650. Waqala ahadul hukama, amesema mmoja katika watu waliopewa hikma na Allah, dhaya'ul uquli fi talabil fuduli, upotevu wa akili, uenda wazimu na utaira, fi talabil fuduli, ni katika kuyatafuta yale ambayo kwamba yasiyokuhusu, baada ya kuyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhan, ukija ukiyafanya baada ya hii Ramadhani kumalizika, moja kwa moja watu wenye hikma wanakuhesabu wewe ni mtu ambaye huna akili, wewe ni mtu ambaye ni mwenda wazimu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yuldaghu almu'minu min juhuri alwahidi marratain, hawezi kuumwa na mdudu kwenye shimo moja mu'min mara mbili. Yani wewe umeatubia madhambi yako, umelia, umesimama, umekesha, kisha baada ya wewe kuwa na yakini na iman, Allah amekusamehe dhambi zako, unakuja kuyarudia tena matapishi ambayo uliyatapika, ndugu yangu. Kwa hiyo yoyote ambaye leo siku ya furaha, siku ya sherehe, watu wanaachwa huru na moto, atakayerudi katika kumuasi Allah, atakayerudi kuyafanya mambo ya makosa mbele ya Allah, ajue ya kwamba mtu huyo akili yake ni pungufu, hana akili timamu. Haya maneno utayapata kwenye kitabu Ghurarul Hikami wa Durarul Kalimi kwenye ukurasa 1901. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi na wewe kwenye Ramadhan tumejifunza kuyaacha yale ambayo yasiyotuhusu, nayo ni mambo ya kumuasi Allah jalla fi'ala. Thaniyan, jambo la pili ambalo tumejifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan, idkhalu sururi ala almuslimin, ni kuingiza furaha kwa Waislamu, ni kuingiza bashasha katika nyoyo za Waislamu. Ndani ya Ramadhan ulikuwa na uwezo wa kumfuturisha ndugu yako Muislamu ambaye unahisi alikuwa hana uwezo, ni masikini, ni fukara. Unatakiwa jambo hili uliendeleze baada ya Ramadhan. Vipi ulikuwa na uwezo kuwa karibu na masikini, kuwa karibu na asiyejiweza, kuwa karibu na mjane na yatima na yule mnyonge, lakini baada ya Ramadhan mayatima hawa wanatafuta watu wa kuwasaidia, wajane hawa wanatafuta watu wa kuwasaidia, masikini na mafukara. Wakati huo wanalia wakigonga milango ya matajiri, wanawafukuza kwenye milango na ofisi zao, kama kwamba sio wale matajiri ambao walikuwa wakija magari kwa magari wakileta vyakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi katika imani, kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu ni jambo ambalo lina ubora na fadhila kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Qala jalla wa ala, Allah amesema aliyetukuka, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hakuna ambacho mtakitanguliza mbele ya Allah kutokamana na vile vizuri vya kheri isipokuwa mtavikuta mbele ya Allah jalla fi'ala. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya enyi wanadamu anayashuhudia na kuyaona na kuyajua. Ndugu yangu katika imani, leo ni siku ambayo ya furaha. Je, ulikaa kumkumbuka jirani yako? Kuna mtoto wake ambaye analia kwa kumuona mtoto wako amevaa vizuri, amekuja kusali Idi, lakini mtoto wa jirani amekaa nyumbani, hana vazi la kuvaa, hana nguo mpya ya kuvaa. Umemfikiria vipi mtoto wa mjane kama yule? Umemfikiria vipi mtoto yatima kama yule? Vipi Ramadhani uliweza kuwasaidia? Leo Ramadhani imemalizika, siku ya kwanza ya furaha, umewatenga wajane wale, mayatima wale. Umejifunza nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja siku ya Idi akiwa anatembea, aliweza kumuona mtoto ambaye ni mnyonge, mtoto ambaye nguo zake sio mpya, ni chafu, amekaa pembeni, watoto wenzake wanacheza kwa furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfata mtoto yule, akamuuliza, vipi, mbona wewe umejikunja, haujumuiki na wenzako katika kucheza? Akasema, mimi sina nguo mpya za kuvaa. Akamuuliza, baba yako yuko wapi? Akamwambia, baba yangu alipelekwa na Mtume Muhammad kwenye vita, amekwenda kufa katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, je, waridhia mimi Muhammad ndiye baba yako? Je, waridhia mama Aisha awe ni mama yako? Yule mtoto akafurahi. Mtume akamchukua, akamnunulia mavazi mapya, akamuogesha, akamlisha chakula, akatoka hali ya kuwa ana furaha. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa tayari kumfurahisha yatima, mtoto wa mjane. Mimi na wewe mbona tunawaacha mayatima? Siku ya leo watahangaika, siku ya leo wanateseka, wanahisi harufu ya mabiriani, ya mapilau kwa majirani, lakini wao ndani ya nyumba hawana chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbu al-a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah, Sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni ile furaha ambayo utakwenda kuiingiza kwa Waislamu wenzako. Siku kama ya leo, wape furaha watoto wa jirani zako, wape furaha wale wajane na wale ambao ni mayatima. Au takshafu anhu kurabatan, au kumuondolea shida na tabu alizokuwa nazo, au tatrudu anhu jua, au kumuondolea siku kama ya leo njaa, au takdhi anhu dainan, au ukaamua kumlipia ndugu yako Muislamu lile deni ambalo linamuhangaisha, linamsababisha kukaa kwa unyonge, hana furaha. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda kwetu sisi tunapoyafanya, na sisi tunatakiwa siku kama ya leo tuyafanyeni mambo haya ambayo Allah jalla fi'ula anayapenda pindi yanapofanywa na viumbe vyake na waja wake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tabarani. Nenda kwenye kitabu nambari 12 ukurasa 453. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 955. Jambo la mwisho wapenzi katika imani, ambalo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, asabru thalatha, ni subra ambazo za aina tatu. Kila Muislamu anatakiwa awe na subra hizi. Akizikosa hizi subra, atambue ya kwamba moja kwa moja imani hana mtu huyo. Watu wenye hikma wanasema inna sabra bimanzilati ar-ra'si min al-jasadi, man la ra'sa lahu la jasada lahu, wa man la sabra lahu la imana lahu. Hakika ya subra ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Yule ambaye hana kichwa na mwili hana, na yule ambaye hana subra hata imani pia hawezi kuwa nayo. Kwa nini? Ni wangapi leo Waislamu wanakwenda kwa waganga, wanaona vibao vimeandikwa pale, mimi namaliza kesi inayokusumbua, mimi namaliza kesi za mapenzi, mimi namaliza kesi za mali, mimi namaliza kesi za mauaji. Leo unapiga simu unakwenda kwa mganga yule kwa sababu ya kutetea dhulma ambayo umemdhulumu ndugu yako Muislamu. Lau kama una imani ya kweli, wallahi usingekanyaga kwa mganga kama yule. Subra ya kwanza ambayo tumejifunza, sabrun inda almusiba, ni subra juu ya mitihani ambayo Allah amekupa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Umeweza kupata mitihani mbalimbali, umeamka alfajiri ya kweli ukaweza kufunga, lakini ikifika jioni hauna kitu cha kula, hauna futari, ukaweza kuyasema maneno haya, dhahaba dhamau wabtalat aluruqu wa thabata alajru insha Allah. Ukanywa maji yako, ukala tende zako, ukamshukuru Allah juu ya mtihani wa njaa aliyokupa. Vipi leo baada ya Ramadhani kumalizika unashindwa kuivumilia njaa, unakwenda kuwapiga watu ngeta, unakwenda kufanya ujambazi na uhuni, kuwadhulumu watu mali zao. Kama uliweza kuwa na subra ya mtihani wa njaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, watakiwa uwe umepata funzo na elimu ya kwamba baada ya Ramadhani una uwezo wa kuivumilia njaa. Lakini subra ya pili, sabrun ala taa, ni subra ya kumfanyia ibada Allah jalla fi'ula. Hebu jiangalie ndugu yangu katika imani, kabla ya Ramadhani ulikuwa ukiambiwa as-salah, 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 unamwambia mwenzako kaniombee kwa Allah nami angalau nipate imani na nguvu ya kuja kusali. Lakini Ramadhani imeingia, wallahi hakuna aliyekushawishi, unakuja mwenyewe msikitini, safu ya mbele, sunna zote unazisali, Qur'ani unasoma, istighfar, dua mbalimbali unazileta. Yote haya ulikuwa unasubiri juu ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo vipi baada ya Ramadhani kumalizika, Msikiti unaufanya kama kituo cha polisi, msikiti unafanya ni sehemu ambayo si nzuri, msikiti unaupa talaka, unasema bye bye msikiti, mimi tutaonana Ramadhani ijayo. Kabla hujasema tutaonana Ramadhani ijayo, je, una imani Allah atakupa umri na wakati na nguvu ya kufika Ramadhani inayokuja? Leo kuna watu tumefunga nao Ramadhani, lakini huenda baada ya hii Ramadhani wasibahatike kuipata Ramadhani ya mwaka ujao, wakawa tayari ni wenye kuwazika. Kama huna guarantee ya kuishi mbele ya Allah, ndugu yangu, endeleza ibada uliokuwa ukiifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subra ya mwisho, sabrun anil ma'siyah, ni subra ya kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema awali, Waislamu wapo wengi ambao wanakunywa pombe, Waislamu wapo wengi ambao ni wazinifu, Waislamu wapo wengi ambao wanakula riba, lakini kuingia Ramadhan wameachana na mambo ya riba, wameachana na mambo ya zinaa, wameachana na ujambazi, wameachana na kusengenya, wameachana na kuzungumza uongo, wameachana na fitna na umbea na usabasi. Vipi leo baada ya Ramadhan unarudi kwenye kijiwe chako au bezi yako, unakwenda kuanza kuwasengenya watu, unayafanya mambo ya haram? Ndugu yangu katika iman, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, dumisha na uendeleze yale uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapenzi katika iman, lile ambalo namuomba Allah jalla fi'ula kwangu na mimi wewe unayenisikiliza na kuniangalia, tumuombeni Allah atudumishe katika yale mema ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la mwisho wapenzi katika imani ambalo napenda kulizungumzia, zimekutana idi mbili. Idi ya kwanza ndiyo hii ambayo tuliyosali, lakini idi ya pili ni hii siku ya Ijumaa. Wapenzi katika imani, kuna ubora na fadhila kubwa ndani ya idi mbili hizi. Usijaribu kumuasi Allah jalla fi'ula. Jambo ambalo napenda kulitanabahisha na kuwakumbusha Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na idi mbili kama hivi, baada ya kuwasalisha waumini na masahaba ridwanullahi alayhim, aliyasema maneno haya: yule ambaye ashaswali Idi akitaka ataswali Ijumaa, ama akitaka ataswali adhuhuri. Kwa maana hiyo, yule ambaye amebahatika kusali Idi hapa kwenye kiwanja ana khiari yeye mwenyewe, akitaka atakwenda msikitini kusali Ijumaa, ama akitaka ataswali swala ya adhuhuri. Tuache kasumba ya kwamba eti hii swala ya Idi tuloiswali moja kwa moja imekava Ijumaa na imekava adhuhuri. Kuna baadhi ya watu wana imani akishaswali Idi namna hii, basi adhuhuri ni baibai na Ijumaa kwake ni baibai. Kama utaki kusali Ijumaa, basi watakiwa uswali adhuhuri, ni faradhi. Vipi sunna inaweza kuiondoa faradhi? Yaani uswali Idi alafu uwe umesamehewa kuswali ya dhuhuri, ufai kuswali ya dhuhuri. Wewe hujasali siku ya Idi, umekuja uenda kusali adhuhuri. Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Imamu na muadhini wake wanatakiwa waweke Ijumaa, faman shaa falyusalli, na yule ambaye hataki hatosali, atasali adhuhuri. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, sina mengi ya kusema isipokuwa nasema taqabbala Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khairin.